Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kutufuatilia The Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Sasa taarifa ambayo tunakuletea hapa ni taarifa kutoka TFF ambayo imeandikwa ni barua na tunaweza tukasoma kama ilivyo. Tanzania Football Federation Karume Memorial Uhuru Road ambayo ni makao makuu ya TFF. Barua imeanza taarifa. Rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA Gianni Infantino ametuma salamu za pongezi kwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC 2023-2024 klabu ya Young Africans. Infantino amesema juhudi zao katika msimu huu mzima zimezaa matunda na kupata taji hilo muhimu. Amewapongeza wanachama wote wa klabu hiyo kwa mafanikio hayo. Aidha, amemshukuru Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia kwa kazi nzuri anayojitolea kwa maendeleo ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Ni ujumbe ambao TFF wameweza kutuma kupitia kwamba ni pongezi ambazo wameweza kuwapa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kutokana na mafanikio ambayo wameweza kuyapata kwa hivi karibuni ya kuchukua taji la ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation Cup ambalo kwa hivi sasa tunajua kombe hilo linaitwa CRDB Federation Cup ambalo ndio kwa maarufu kama kombe la shirikisho, na sio kombe la shirikisho la Afrika bali ni kombe la shirikisho ambalo linamaanisha kombe la chama cha soka la nchi, na mara nyingi ndio huwa ni kombe ambalo linafunga mashindano, kwamba fainali yake inapochezwa kisheria inatakiwa mashindano yote yawe yametamatika. Licha kwa hivi sasa tunashangaa ligi kuu ya wanawake bado inaendelea na ligi daraja ya kwanza, lakini itakiwa kisheria ikichezwa fainali hiyo make mechi zote zinakuwa zimeshafungwa za TFF kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo kikubwa, mfuatiliaji wa Home of Sport, endelea kutufuatilia sisi The Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia The Home of Sport, nyumba ya michezo.